Habari, karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, basi huwa tunaposti vitu vingi sana hususan katika swala zima la urembo, na leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kunyoosha nywele kwa kutumia blow dryer, nikiwa namaanisha dryer la mkono. Lakini make sure unanifollow Instagram, mimi natumia Farida Othman, lakini pia Facebook tuna group letu la urembo ambao linaitwa Jifunze Makeup na Malemba. So unaweza ukanifollow Instagram ili kuendelea kuenjoy baadhi tu ya zile kazi ambazo tunazifanya, lakini pia baadhi ya huduma zetu mbalimbali, ikiwa katika swala zima la kuuza vipodozi ya kwa unaweza ukanifollow kwa wale ambao wanahitaji makeup original kabisa. Cha kwanza nitapulizia spray yangu kama hii ambavyo unaiona. Baada tu ya kupulizia spray, nikwambie kwamba nitaichana nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. So ili kuendelea, tuende kwanza tuka subscribe YouTube channel hii kwa wale ambao bado hawaja subscribe. Baada ya hapo tutaendelea. Ya, nimerejea tena, nitachukua dryer langu kisha nitaliwasha, nitaanza kunyoosha kama hivi ambavyo unaona, na utanyoosha kwa moto wa wastani. Wakati mwingine mtu mwingine hapendi moto mkali, kwa unaweza kutumia moto wa wastani tu kulingana tu na wingi wa nywele zako, ili usije ukaweka moto mkali sana kama nywele zako ni fupi, kwa sababu utaungua. Lakini pia kama nywele ndefu kama hivyo, unaweza kutumia tu moto wa kawaida, yani mkali tu wastani, kwa sababu itanyoosha vizuri zaidi. Ya, lakini pia nikwambie kwamba anayenyoosha hapa ni mwanafunzi wetu. Kama ambavyo tumeambia tu huwa tunapokea wanafunzi wanahitaji kujifunza makeup, kutengeneza nywele, kufunga malemba, kupamba maharusi. Ada yetu ikiwa ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3 na mafunzo ni ya uhakika. So kwa wale ambao wanatamani kutumia fursa hii ya urembo, tunawakaribisha sana sana sana. Farida Beauty Salon, Farida Makeup Artist. Kwa utanyosha nywele yako kama hivi ambavyo unaona. Nywele utaichana kisha utapitisha dryer. Unachana kisha dryer. Yaani hii itafanya nywele yako inyooke vizuri vizuri kabisa. Yeah. Kwa nitaendelea kunyoosha nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Nitanyoosha nywele yangu. Ya, kwa nitanyoosha nywele yangu mpaka itafikia hatua kama hii ambayo unaiona. Yeah. Baada ya kunyoosha na kichanuo kikubwa, utatumia chanuo dogo tena kunyooshea. Hii itafanya nywele yako yaani inyooke zaidi. Hivyo tutaendelea kunyoosha nywele yetu. Naendelea kunyoosha, nyoosha, nyoosha, nyoosha nywele. Nyoosha nywele nyooke. Nyoosha, nyoosha. Yeah. Kwa baada ya kunyoosha nywele ikanyooka na ikakauka vizuri, kitu ambacho kitafuata hapa ni kwamba tutakwenda kupaka mafuta katika sehemu ya ngozi yako.
Kama ambavyo unaona nywele yangu imeshanyooka vizuri kabisa, imerefuka. Kwa hiyo nitakachokwenda kufanya hapa, nitapaka mafuta. Mafuta tunapaka sehemu ya kwenye ngozi ya kichwa. Yes, baada hapo una massage kichwa chako. Yes, kwa hiyo hata kama ni mteja unamosha kisha unanyoosha nywele yake. Baada ya kunyoosha napaka mafuta. Mimi natumia mafuta ya mnyonyo. Yeah. Ila kwa wale ambao watahitaji mafuta ya mnyonyo huwa yanapatikana kwa oda maalum. Yaani hii ni mnyonyo, yaani mnyonyo wenyewe. Hata ukiunusa kabisa unaona kabisa huu ni mnyonyo na bla bla. Yeah. So kwa wale ambao watahitaji mnyonyo wenyewe, basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba ya simu ambayo unaiona hapo chini, ambayo ni 0657292650. Kipimo kinaanzia shilingi 5,000 mpaka shilingi 10,000 na kuendelea. Yeah. Kwa baada ya kupaka nywele yangu yote ngozi yangu mafuta, utaanza kwa massage ngozi yako kama hivi ambavyo unaiona. Uta massage, massage, massage. Yeah, so sweet. Yes. In case kama ni mtu umemuosha, ni hakuna sehemu ambayo itawasha kwa kweli. Massage, massage ngozi yako ya kichwa kila mahali, kila mahali. Unaweza kuchukua muda wa dakika 2 mpaka hata dakika 3. Uta massage vizuri vizuri vizuri. Yeah. Na mhudumu wangu wa leo jamani yuko vizuri kama ambavyo unaona. Yeah. Anakuhudumia mpaka una feel comfortable. Kwa hiyo kwa wale wateja wetu jamani ambao mnataka kuosha, tunaosha. Wale ambao mnahitaji huduma zetu za kuosha, kusuka, tunawakaribisha sana. Sisi tupo Tegeta Tanzania na huduma zetu ni za uhakika. Yaani unahudumiwa mpaka mteja ukiondoka mwenyewe unaridhika. Unaridhika kabisa. Yeah. So baada hapo chachana sasa nywele yangu kwa ajili ya kuibana. Mimi nitabana tu kawaida upande wa juu. Na make sure unaihudumia nywele inakuwa katika hali ya usafi. Hii spray ndio shika hapa ni spray ambayo naipenda, huwa napulizia katika nywele zangu mwisho kabisa na mwanzo. Lakini sio lazima una spray kama hii. Watu wengine hutumia spray za aina tofauti tofauti ambazo zinapatikana katika maduka yetu ya kila siku. Lakini pia unaweza ukatumia hizi pink lotion hizi. Yeah. Baada hapo tutabana nywele upande wa nyuma. Yeah. So kwa wale ambao wanahitaji kuosha, yani tunaosha, tuna blow dry, tuna set, yani tunafanya huduma zote ambazo saluni zinatakiwa kufanya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana jamani. Okay, baada hapo nitabana nywele yangu kama ambavyo naona. Yeah, finally na ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho. Lakini pia I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. So usiache kunikia kulike video hii katika sehemu ya vidole gumba, make sure na like. Lakini pia usisite kuniwekea comment katika sehemu ya comment hapo chini na Kwa wale ambao wanahitaji kujiunga na mafunzo yetu, tunawakaribisha sana, tupo Tegeta Tanzania. Na kwa wale ambao wanahitaji huduma zetu, tupo Tegeta Tanzania, karibuni tuwahudumie, tunawakaribisha sana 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 sana. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji vifaa original kabisa vya makeup, pia karibuni mjipatie.